Hiki? Ya Rabbi, mwanangu Juma, Juma, subhanallah, astaghfirullah. Mwanangu Juma, umekuwaje? Mbona hivyo?
Kawaida tu mama, wala upaswi kushangaa. Sisi wanaume ndo tumeumbwa hivi. Vituo vyote vya polisi vililetwa kwa ajili ya wanaume. Magereza yote yapo kwa ajili ya wanaume. Mahabusu zote duniani zipo kwa ajili ya wanaume. Kazi ngumu zote zipo kwa ajili ya wanaume. Hizi kesi ndogo ndogo ni za kawaida tu mama. Haya yataisha. Nasema hivi, yataisha haya. Na wote waliofanya haya yote watakuja kulipia. Wala mama usishangae. Usishangae kabisa, ndio mimi. Ndio dunia imenifikisha huko. Lakini yatakwisha tu. Mimi nilizaliwa kuwa shujaa. Haijalishi nitapitia matatizo mangapi mama. Mimi nipo imara kabisa mama.
Mwanangu, uimara gani huo? Hivi hujapata nafasi hata kujiangalia kwenye kioo? Kama ni hivyo basi, kumbe kuna haja ya kumuita mpige picha. Akupige picha mwanangu, uweze kujiona. Yaani mwanangu, umebadilika sana. Inatakiwa kumbukumbu kwako. Na mwanangu, hilo ni funzo tosha sana kwako. Mwanangu, inatakiwa ubadilike. Kama niliyoyasikia yote ni ya kweli, basi mwanangu sana. Inahitajika mwanangu ubadilike sana. Inabidi mwanangu upunguze umaskini jeuri. Hausaidii kabisa mwanangu. Ungejiona ulivyo mwanangu, nadhani ungekuwa unanielewa. Lakini kwa kuwa bado, subiri tumpige picha aje. Akishakupiga mwanangu utanielewa. Lakini mwanangu, ishi na watu vizuri. Angalau balazani mwanangu, iwe huku na huku jamani. Hayo sio maisha. Yaani mwanangu umebadilika kidogo nikusahau. Ni kweli babu unachokisema. Mimi najua umeongea maneno mengi sana. Lakini najua babu unafanya hayo yote kwa sababu mamangu hayupo. Mamangu ashakufa. Angekuwepo, angenitetea. Lakini sasa mimi sina mtetezi. Lakini ukumbuke baba, Katunzi unamchukia, unamchukia bure tu. Yeye ndiye aliyenipa moyo niweze kuendeleza biashara. Ni yeye wala sio mimi. Mimi baba nilikuwa nimeshakataa, lakini yeye kanipa moyo, nikawa nimekubali. Kama nilivyokuambia baba, hana ushauri mbaya, lakini wewe haumtaki. Na ukumbuke baba, mimi nimeshakuwa mtu mzima, najitambua baba. Lakini kwa nini nakuwa hivi? Kuona ninyanyasa mimi, niache basi mimi nikafe, nikafie mbele huko, na usinijue kwa lolote, kwa chochote.
Basi mwanangu, basi basi basi, yaishe mwanangu. Naomba ufanye vile unavyopenda wewe. Mimi naahidi sintokuingilia chochote kile katika mahusiano yako. Muwe na ndoa njema, muwe na maisha mema. Naogopa kukuumiza, lakini naogopa kujiumiza na mimi pia. Kama unavyojua, moyo wangu unaenda kasi sana unaposikia kitu ambacho kiko tofauti. Oh, basi mwanangu, ishi vizuri na huyo Katunzi wako, ishi vizuri na huyo msanii wako, fanyeni mnachokipenda, ila simamieni hizo mali vizuri. Basi mwanangu, lakini ni kwa faida yako, sio yangu, ni kwa faida yako binti yangu Diana.
Angalia sasa, nimepoteza kila kitu. Chuo nimepoteza, uaminifu kwa babangu na upendo nimeshaupoteza. Babangu alikuwa ananipenda sana, babangu alikuwa ananiamini. Nimepoteza pesa zake nyingi sana, amenigharamikia mimi ili niweze kusoma, lakini nimemfanyia nini babangu? Alikuwa ananishauri, nilikuwa namuona hafai. Ona sasa leo yaliyonitokea. Katunzi hataki hata kusikia sauti yangu. Nikimpigia simu, nikimtumia SMS, wala hata hajibu. Akikuta nimempigia hata nitafuti. Nikiazima simu ya mtu mwingine, akisikia sauti yangu tu anakata. Katunzi ulaaniwe, Katunzi ulaaniwe, nakuchukia, nakuchukia sana.
Wanaume wote ni mbwa, tena ni mbwa. Nawachukia, nawachukia sana. Katunzi, hapa nilipo mimi ni mjamzito. Mamangu hafahamu wala babangu hafahamu. Nitaupeleka wapi ujauzito mimi? Ndio hivyo maisha nishayaharibu. Upendo kwa babangu nishauharibu, kwani baba alinipenda sana. Zamani alikuwa akitaka kusafiri anaondoka na mimi. Alikuwa akitaka kutoka lazima niage. Lakini sasa sina maelewano mazuri mimi na babangu. Hata sijui nitafanya nini, maisha yameniharibikia. Ama kweli asiyefunzwa na mamaye na ulimwengu, ninajuta kuwa nawe Katunzi.
Mama, nisikilize kwa makini. Kuna jambo mama nataka ulifanye na ulisimamie. Hakuna yeyote ninayemwamini isipokuwa wewe mama. Na nataka ulisimamie vizuri hili jambo, lakini inabidi uwe na moyo wa kijasiri. Mama, naomba unisaidie juu ya hili. Ukinisaidia hili mama, ukinisaidia kwenye hili, nitaamini kweli wewe ni mzazi wangu halali, tena mzazi halali kabisa.
Jambo gani tena hilo mwanangu? Niambie tu, niambie tu, wewe ni mtoto wangu. Siwezi kuacha kukusaidia. Niambie tu mwanangu, ni jambo gani hilo?
Mama, nahitaji ufanye jambo moja la msingi sana. Nitafute kiongozi wa serikali, kiongozi wa mtaa, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kitongoji. Uwatafute, uongee nao, uwaambie kwamba unahitaji ubadilishe hati ya umiliki wa ile nyumba. Uwaambie ukweli kwamba ulinimilikisha ile nyumba baada ya marehemu baba yangu kufariki, lakini ile nyumba ilikuwa ni ya kwako wewe na marehemu baba yangu. Kwa hiyo hiyo nyumba ukishabadilisha hivyo vitu, uitangaze kuiuza. Wale wanaonidai mimi madeni, uhakikishe kwamba wananidai mimi kama mimi, na mimi nitawakataa kwa sababu ile nyumba sio ya kwangu. Lakini pia hao viongozi wa serikali utakaofanya nao dili, waambie waje hapa tukubaliane nao. Nitawapa pesa nzuri tu, nitawapa 25% ya mauzo ya hiyo nyumba. Mama, naomba ufanye jambo la kijasiri sana sana. Tena mama, ukatee kabisa nyumba sio ya kwangu. Useme uliandikisha tu hivyo kwa ajili ya kuogopa migogoro ya wale ndugu wa marehemu, yani ndugu wa babangu mimi. Si mama, utaweza hicho? Sasa hii nini? Kwa mama hapo unaguna nini sasa? Mama, inabidi uwe imara. Wewe si mwanamke wa shoka mama. Wewe ndo my superwoman. Mama, wewe ndo malkia wangu wa nguvu. Hakikisha mama unaninasua kwenye hili janga. Yaani mimi natoka humu ndani nafikia kwenye pesa. Natoka humu ndani nafika kwenye kumiliki pesa, naanza biashara zangu mama. Tukishapata hiyo pesa, mimi naamini mama nitainuka kiuchumi, na wewe mama utafurahi tu. Mama, kama uliweza kunizaa kwa uchungu, mama, kama uliweza kuvumilia shida zote zile za kunilea mimi miezi 9 tumboni mwako, hautoweza kulifanya hili jambo la muda mfupi tu. Afu mama, wakati mwingine ukitaka kupata pesa, usiogope lawama, usiogope macho ya watu, usisikie maneno ya watu. Simama wewe kama wewe mama. Mama, mimi nakukubali mama. Simamia hii show. Mama, usiogope, mimi niko nyuma yako. Mimi ndio kidume wa kukulinda mama. Mama, jitahidi, jitahidi uuze hii nyumba mama. Badilisha umiliki.
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu. Ah, samahani, nimepigiwa simu ya kushtusha sana. Labda unaweza ukanielezea walau kwa ufupi mwanangu, niweze kukuelewa. Maana mwanangu Ana amenipigia simu, lakini simu ya dharura sana. Ameshindwa kunielezea vizuri. Yaani hapa nipo njia panda. Yaani hata sielewi, maana amenipigia simu. Nahisi hapa kuna kitu sio kizuri kinaendelea. Si ndio hivyo? Basi naomba uniambie mwanangu, kitu gani kinachoendelea hapa? Niambie hata niweze kufahamu. Maana simu yake haipatikani. Afu alikuwa anaongea kwa unyonge sana. Niambie ipo salama mwanangu? Eti mwanangu yuko salama? Hebu naomba basi unidokeze hata kidogo tu, niweze kujua naanzia wapi. Niambie mwanangu.
Mama, samahani sana. Wala mimi naweza nikasema kwamba ni kama unasumbuliwa tu. Yaani mama, kilichotokea kwa Ana na nisema kwamba ni yale mambo anayoyafanya yanaanza kumrudia yeye. Kwa hiyo yeye amefanya mambo mengi, lakini hayo machache anayomrudia ndio anamfanya awe hivyo. Simchukii wala siungi mkono yale maumivu anayoyapitia, Lakini mimi naweza nikasema kwa sababu nimekuwa nikihusika sana kwa kuona mambo akiwa anayoyafanya hapa. Kwa hiyo mama, hauna haja hata kustaajabu na kuumia kiasi hicho. Ni mambo ya kawaida tu. Kakutana mwonyaji, dunia imeanza kumgeukia. Ndio sababu ya kukupigia simu ya dharura. Nenda tu kamwone yuko humo ndani peke yake. Atakusimulia kila kitu kama ni mkweli. Ndiyo mama, karibu tukusaidie. Bila shaka umepewa kadi ya maelekezo kutoka kwa wahudumu wetu huko mwanzo. Ningependa nipate kadi yako ili nione cha kukushauri kulingana na ugonjwa utakaokuwa unakusumbua au tatizo utakalokuwa nalo. Karibu mama.
Hamna, mimi sijaja kuugua wala kutibiwa. Mimi ndio mama yake na Queen, yule mwanamke unayempenda, unayetaka kumuoa. Nimekuja hapa ili tuweze kuona, niweze kujua na kusaidiaje ili nikurahisishie uweze kumuoa binti yangu. Mimi ni mama yake Queen.
What?
Baba.
Mama, shikamoo.
Marhaba mkwilima wangu, za kazi.
Sawa mama, nimekuelewa lakini mama samani, hili jambo limekuwa geni kidogo kwangu. Ni kwamba mama, labda nimalizie kazi kidogo, unisubiri hapo nje kidogo, nitakuhitaji baadaye, nitakuja kukuona tuzungumze pia private. Maana kuna watu wananisubiri hapo nje. Mama, lakini samani sana. Juliet. Juliet, Juliet, najua hauna ujanja kwangu. Unanipenda sana. Unanipenda sana sana tu. Nilijua kwamba huwezi ukaniacha siku moja. Labda nikuache mimi. Najua udhaifu wako ni kunipenda mimi. Upendo wako kwangu unakufanya uwe mpofu kabisa juu ya kila kitu. Hauwezi ukaniforce kufanya chochote kile Juliet. Madam unanipenda, nakupa mapenzi matamu, nakupa maneno mazuri na mwonekano mzuri pia. Hicho kitu kitakutesa sana kwangu. Najua hujiwezi kabisa. Mimi mwenyewe ni shahidi wa macho yangu. Na kuona jinsi unavyoweweseka nikikwambia kwamba nikuache. Na kuona unavyoteseka nikitaka labda niwe na mwanamke mwingine au nikiamua kwamba tusitishe mahusiano yetu. Naona unakuwa na hofu sana. Hata kama ukinitamkia maneno mabaya baadaye unajutia sana Juliet. Juliet. Mimi ndo handsome boy. Sukari ya warembo. Mtakubali tu. Najua vile mnavyowapenda ma handsome boy. Hawezi ukakubali ya kuacha hata siku moja. Na visa vyote hivi najua uta keep quiet. I know, I know, I know. Nimechukua pesa hizo kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Lakini pia siwezi kuwa sina pesa wakati naona una pesa. Najua umenitoa mbali sana. Lakini sio sababu ya kutokutumia pesa zako. Sio sababu ya kutokuwa na mwanamke mwingine. Hapana. Muda wako ukiisha umeisha. Nikiona mwingine, nimeona mwingine. Yupo Diana. Diana inaonekana wana pesa nyingi sana. Inabidi nipate mtaji kupitia kwa kina Diana. Maisha yanabadilika sana. Naweza nikakosa kitu kabisa. Unajua huu star huwa unafikia tu unaisha pesa kabisa. Nahitaji niwe na pesa zangu, sio pesa za Juliet.
Vipi tena Ana, umekuwaje binti yangu? Shangazi, shangazi, hivi mimi ni wakufanyia vitu kama hivyo shangazi yangu? Shangazi, yaani shangazi, mimi ni wakuletea mwanamke anichambe, anibeze, anitukane kwenye nyumba yangu, mpaka amenipiga na makofi shangazi. Yaani nyumba ya jasho langu, jasho la mume wangu, leo analetwa kimada humu ndani. Ye kama nani? Shangazi yangu, bora umekuja. Mimi natamani hata kufa shangazi. Bora tu shangazi yangu umekuja unisaidie, kwani mwanao sina hali. Shangazi, nateseka sana, nimeanzishiwa dharau za kutosha shangazi, hata sijui itakuwaje. Ana mimi jamani, nitaiweka wapi sura yangu? Nitaiweka wapi sura yangu mimi?
Oh shit.
Balaa gani tena hili? Mbona sielewi mimi? Eh? Yaani mama mkwe, ah? Mama mkwe unakuja kuniambia, yaani unakuja kujitambulisha kwangu, tukubaliane kuhusu kumwoa binti yako. Du, this is crazy. Du, sasa hizi ni mila gani jamani? Hizi mila kule kwetu ni za ajabu kabisa. Kwanza mama mkwe kwenda kuongea na mkulima, kwanza mimi sijaoa bado, yaani ndio kwanza tu nilikuwa nafanya procedure. Mama mkwe huyo kashajikubali anakuja. Du, sasa balaa hili nitalipukaje hili balaa jamani? Du, aise, kutongoza tongoza huku nyumba usizozijua ndo madhara yake haya. Kwenda kwenye miji ambazo hujui tabia zake kisa umempenda tu binti ndo madhara yake haya. Du, aise, lakini pia Queen alikuwa hajanikubalia bado eh? Queen pia aliniambia hayuko tayari. Oh, aise. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ama kweli leo nimeona ya Firauni.
Shikamo kaka. Habari za hapa? Pole sana kakaangu. Mwenyezi Mungu atakufanya wepesi, usijali. Yatakwisha tu haya.
Marahaba mdogo wangu Nshomile. Habari za hapa ni njema, lakini kuna jambo moja mimi linanishangaza. Yaani kila mtu anayekuja hapa ananionea huruma kana kwamba kitu hiki ni kitu kigeni. Hapana, sijapungukiwa chochote, sijakosea chochote. Mimi naona niko sawa kabisa. Au wewe umeona labda kuna tatizo lolote lile upande wangu?
Ah, kaka Kazola, sisi tunakuonea huruma kwa mtihani unaopitia, kwa sababu kukaa hospitali kwa muda wote huu sio kitu kidogo. Ni watu wachache sana wanaweza kulimudu hili jambo. Ndio maana tukifika tunakupa pole. Kama unavyojua maisha hapa, harufu ya madawa, usumbufu unaoupata, angalia hausinzii vizuri, haulali kwa amani. Hiyo ndio sababu ya mimi kukwambia pole na kuonea huruma, kwa sababu hata watu wengine pia wanasema huko kwamba una maisha magumu sana kwa sasa, unapitia wakati mgumu mno. Ndio maana hata mimi nimefika kukupa pole kwanza. Utanisamehe kama tafsiri yangu umeielewa vibaya. Samahani sana kaka Kazola, lengo langu sio kukukwaza, lengo langu ni kuhakikisha niko pamoja wewe na kuunga mkono na kukufariji pia kaka. Nisamehe.
Nshomile mdogo, ngoja nikuambie kitu. Unapomuoa mwanamke kuna kiapo mnachoku cha kusaidizana katika shida na raha. Nilivyomuoa Sofia nikamtoa kwao, nikamleta nyumbani kwangu, jukumu lote likawa la kwangu. Akiugua ni mimi, akifurahi ni mimi, akipata changamoto ni mimi, wala sijutii chochote. Najisikia raha tu, kitu ambacho hata wakijui. Tukikutana mimi pia, japo tuko hospitali, tunajisikia kama tuko peponi. Furaha yetu ni kuwa pamoja, furaha yetu ni kusaidiana pamoja, furaha yetu ni kuishi pamoja, haijalishi tunapitia mangapi. Hili ni jambo ambalo wengi linawashinda, lakini kwangu ndio maisha yangu. Alhamdulillah.
Dominic, kitu gani kimekuleta hapa kwangu? Na huku unafahamu mimi naishi na mwanaume. Umeletwa nini? Au unataka kuharibu mahusiano yangu mimi na wewe mwanaume? Unataka kunivunjia ndoa yangu? Maana wewe ni kichwa kigumu, hauelewi. Sijui ni kichwa panzi, mimi hata sielewi. Yeye unajua kabisa naishi na mwanaume mwingine, lakini unakuja tu. Unakuja kufanya nini sasa? Unakuja kufanya nini kwenye nyumba yangu na kuuliza?
Juliet, Juliet, mbona nijibu jeuri hivyo? Wewe unajua nini kimenileta hapa? Ilipaswa ujue kwanza nini kilichonileta hapa. Kwa taarifa yako, kilichonileta hapa hii ni kwa faida yako, sio mimi, sio mimi. Sijaja hapa kwa ajili ya mapenzi Juliet. Nimekuja hapa kwa ajili ya kunusuru maisha yako Juliet. Juliet, naomba unisikilize. Kuna cha msingi sana kilichonifanya nikafika hapa kwako. Ni vyema ungeweza kunisikiliza. Sina muda mwingi. Kitu hicho ni dakika mbili tu.
Dakika 2 peke yake mimi nakwambia naondoka. Sijaja kuishi hapa, sijaja kulala hapa, sijaja kula chochote hapa kwako. Mimi ni mpita tu. Ndio maana mama nikufikishie ujumbe huu. Ukiupenda sawa, ukiuacha ni wewe, ila nataka nikwambie, siwezi kutoka bila kukwambia.
Ujumbe? Nieleze, ni kitu gani hicho? Niambie Dominic, usinifiche. Niambie kila kitu. Ujumbe gani huo? Naomba uniambie tafadhali. Dominic, usinifiche chochote kile. Niambie vyote tafadhali.
Okay, nakwambia.